Uhali gani Mtanzania, mambo vipi? Ibana ni SNM 255 kama kama kawis, I'm go by the name Jaco MC the Super Genius. Najua uko fresh na najua unaendelea na harakati za kimaisha. Sasa sisi SNM 255 tuko na updates info ambazo kila siku zinakuja kwa kufanya uendelee kujua mambo yanayoendelea kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Flava, sanaa ya uigizaji, mpira, vitu kama hivyo. Sasa utakumbuka kuachana kwa Diamond Platnumz na Zuchu kulifanya tension, kwa maana kwamba kila mmoja alikuwa anasubiri, maana kuna maneno ambayo aliandika Zuchu kupitia Instagram yake account na iliweka mazingira ya kufikiria kwa kina. Je, serious kuachana au ni kiki au kuna muda tunatengeneza mazingira ya sisi kufuatiliwa? Unajua wasanii wana mbinu nyingi sana, wanaweza katangaza beef sasa hivi, kumbe ni namna ya kutafuta umaarufu. So Zuchu aliandika, nakumbuka aliandika maneno yafuatayo: "Habari watu wangu wema, baada ya miaka 3 ya mahusiano, mimi na Nasibu tumeamua kwa amani kuachana. Hii ni uamuzi wa pamoja kutoka pande zote mbili. Tuna mradi wa pamoja unaokuja, kwa hiyo msishangae ikiwa itatokea kuwa tunashirikiana katika kazi mpya. Namtakia Simba mafanikio mema kabisa katika maisha yake. Naomba msaada wenu wa upendo na ushirikiano kwa wakati huu ninapoangazia uponaji na kazi yangu." Sasa baada ya maneno yale ambayo yalifanya tufikirie vitu vingi sana, sasa mimi nikukumbushe tu kwamba leo saa 6 usiku, saa 6 Zuchu na Diamond 6 kamili bana, waenda kuachia ule mzigo ambao ni project ambao Zuchu alizungumza kwamba wana kazi inayokuja mbele. Kwa hiyo niombe tu kufuatilia mzigo huu ambao utakuja, naamini utakuwa ni mzigo mkali sana, lakini tukumbushane kitu kimoja, kwa mapenzi ya mastaa huwa hayadumu. Mapenzi huwa hayadumu na ukifuatilia kwa undani utakuwa unapata yale majibu ambayo kama hayaeleweki. Tumeona juzi Barnaba na mkewe Laya wameachana. Sasa sijui inakuwaje na Laya kaamua kuachana na Barnaba, kwamba sababu kubwa inaonekana alikuwa anaona DM za wanawake maarufu, inamaanisha wasanii maarufu ambao walikuwa na DM Barnaba usiku amelala, anaona DM zinaingia. Hasa kwa maelezo yake yeye anasema mimi nimechoshwa na hizi tabia kwa sababu rafiki zangu nilikuwa kama rafiki zangu si mawifi, afu sasa hivi nimegundua wananichora kwa sababu mambo ni mengi ambayo napitia kwenye mahusiano yangu. Sometimes naitwa mgumba, lakini navumilia. Jamaa ukimuuliza anajibu majibu ya ajabu sana, na baada ya mafanikio ndo anifanyia haya. Lakini Barnaba alijibu akasema, "Kwenye muziki umenikuta wewe unazungumza maneno kama haya." Sasa wanajiuliza. Lakini pia nikitoka hapo nakuja kwa nani, kwa kina Jux, utaona akina Vanessa, mpaka Vanessa leo ameenda kula na team. Ni mahusiano fulani ambayo hayadumu sana. Tukiangalia Vanessa alikuwa anampenda sana Jux, unaona kwenye stages ukiwa na perform watu na mashabiki unasikia tunamuita tunamwomba shemeji, tunamuita shemeji avande on the stage, perform tuone. Ilikuwa ni furaha sana kwenye mahusiano. Tukitoka hapo tutakuja kwenye mahusiano mengi sana ambayo yapo, tunaona wakina Kusa, wakina Aunty Ezekiel, wakina Mose Iyobo. Sasa haya mambo hatuelewi yanakwenda kwenda vipi, kwa sababu ukiangalia ni story, tunasema ni story ambayo inaenda naishi. Huyu anakuwa na huyu, huyu anachana na huyu, huyu anakuwa na yule pale. Sasa ukijiuliza unashindwa kupata majibu. Lakini pia utakumbuka kitu ambacho nikukumbusha, Diamond Platnumz amesha kuzungumza tena kupitia maneno ya kwenye nyimbo ambayo ni ya ile inaitwa ni Enjoy ambayo iko na Jux. Anasema bora nimpende mama yangu. Sasa nimpende mama yangu, ukifuatilia ile kauli na wakati yuko na Zuchu. Kwa anazungumza, anaimba nyimbo, yani unaimba nyimbo, of course ni nyimbo, ni biashara. Lakini kuna muda yule ambaye anakupenda kama anapata picha fulani hivi kwenye maisha yake, yani vitendo unavyomtendea na vile ambavyo anaona unaonesha hisia za dhati kupitia nyimbo, anapata picha tofauti tofauti. SNM 255 tuko live, lakini ukumbuke kabisa kama unapendwa pendwa, kama unapendwa penda, na kama unaona yule ambaye unampenda kama haieleweki eleweki, sio mbaya ukaishi maisha yako, lakini tunaamini kabisa ile love haifichiki.
Anayekuigizia utamuona, japo wengi wanakuja mwanzo wanakuja wameweka mikono nyuma hivi. Ushawahi kujiuliza kwa nini ni ngumu sana kugundua kampuni au kiwanda au sehemu fulani ambako kunakuwa kunahitaji wafanyakazi? Kwa nini wanashindwa haraka haraka kumgundua kwamba huyu ni mwongo? Tu kwa sababu binadamu anaweza kumgundua kwamba ni mwongo ni mkweli ni Mungu peke yake. Wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa wameweka mikono nyuma, wanakuwa wapole sana, lakini mioyo yao inakuwa na vitu vingi ambavyo ni siri kwenye maisha yao. Ladies and gentlemen, go with the name Jack and Sisters, the Super Genius. Don't forget to subscribe YouTube channel Sanaa na Maisha TV. Itakuwa mpango, lakini kazi Zuchu na Diamond Platnumz inakuja, tusubirie. Ni project ambayo Zuchu atuambia mimi nimeachana na Diamond, lakini kuna kazi linakuja. Tulisubiri itakuwa ni kazi la aina gani, ambapo najua kabisa Zuchu na Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake, lakini mpenzi wake pia, huwa wakiachia kazi wao haribu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kufanya streaming, itakuwa mpango, na pia itafanya kupush muziki wetu wa Bongo Flava.